Jiko lake ni Mvita. KANU Mombasa jiko lake ni Mvita. Twakubaliana? Leo nitamwalika mwanachama wa KANU, gold member, Muhammad Issa Samatar aje azungumze na nyinyi.
Wananchi waheshimiwa, hamjambo, salamu alaikum. Oh, KANU yajenga nchi. Oh, KANU yajenga nchi. KANU, ah, KANU. Your Excellency, the next President of the Republic of Kenya, Gideon Moi. With your permission, I wish niwaambie wananchi waamke, mpatie heshima baba yangu marehemu, role model wangu marehemu Sharif Nasir Abdul Tai, tafadhalini, na rais wangu aliyenipatia maziwa ya Nyayo marehemu Daniel Arap Moi. Tupatieni 1 minute silence tafadhalini, mwamuke. Asanteni sana wananchi waheshimiwa, niko hapa nimekuja kuwaomba niwe the next KANU MP Mvita. Vijana kazi tutawatafutia, wasichana kazi tutawatafutia, kwa sababu tunafanya saa hizi, kwa sababu tunafanya saa hizi, sio kwamba tunaanza tutaanza tukipewa kura. Saa hizi Mwenyezi Mungu inshallah, the last 12 years we are the biggest employers in Mvita. Mwaka 12 iliyopita.
Haya jamani, wajua Waswahili wasema
Sasa nikimalizia,
Wamama, wababa, tujiunge pamoja na Gideon Moi, sote turudi katika time za Nyayo. Wengine tulinyimwa mayai, maziwa ya Nyayo, lakini twataka kunywa. KANU oye! KANU oye! Asanteni.
Na ni rafiki wa rais. Kwa hivyo masuala ya wananchi anayajua kuliko wengine wote. Kwa hivyo tunamuomba baba, tunampenda na tunamheshimu na tunajua ni kingmaker. Saa hii atupatie Gideon Moi, si ni kweli ama namna gani? Na pia tumwambie Hassan Joho aungane na sisi tupeleke Gideon Moi wapi? State House, si ni kweli? Mimi nitakuwa sina mengi kwa sababu tutakuwa na safari, tutakuja mara kwa mara mpaka tuhakikishe ndugu yetu ambaye ndio tunamtegemea tumempeleka wapi? State House.
Mbunge Fafi anaitwa Abdul Karim Osman Rati, yeye Rer Qasim wa min baladina hadha khaswa. Kuja zungumza Abdul Karim.
Haya, assalamu alaikum. Assalamu alaikum Mombasa. Uko salama? Mwamkaje? Hadha min fadli rabbina, alhamdulillah. Tuko na afya sio? Bas, huyo amesema yeye ni third in command.
Lakini amesahau kusema hata Waria, mimi Waria sasa ni second in command, vice chairman wa KANU. Yeye amesahau, anataja tu Abdulrahman Bafadhil, Mek Salat, mimi na namba 2, alafu ndio kwake namba 3. Kwa hivyo sisi Waislamu tuko hapa sisi. Mnajua Shariff Nassir marehemu, kijana yake mnajua Nasir, tuko na yeye bunge sisi. Sisi wazee wetu wa Somali, wa Pwani, wa northern part of Kenya, kama ni Borana, kama ni Msomali, sisi tulikuwa kwa hii chama. Kweli urongo? Kweli urongo? Mimi mzee wangu alikuwa kansala miaka 15, alikuwa kansala mahali pa Balambala na alikuwa KANU. Akakuja Garissa akakuwa chairman county council tena wa KANU. Miaka ngapi hayo? 30, sio? Na mimi niko na miaka 30 sasa hivi niko bunge kwa chama ya KANU. Mnaona sasa? Kwa hivyo mtoto wa nyoka, mtoto wa nyoka, sisi Wasomali tunasemanga mpatie fimbo yako ile ambayo unaweza kuchukua kwake kesho. Kweli uongo? Maanake hii nchi saa hii mahali imefika, hataki kurudi Somalia kama Somalia, hataki kuwa kama Sudan, hataki kuwa kama Libya. Tunataka mtu wa amani. Kweli uongo? Tunataka tukae kwa amani. Mdomo hii ni Mungu ametoboa, ile itaingia ni kazi ya nani? Si kazi ya Gideon Moi, ni Mungu. Na tutakula kama ni yako, kama si yako unaweza lazimisha. Kuna wengine wanakanyaga watu, wananyanyasa wananchi na wanataka kupanda kwenda huko juu. Tutakubali kweli? Tutakubali? Tuwadanganya saa yote? Kwa hivyo chama ni chama ya KANU, ile chama ambaye haina ukabila. Hii zingine yote imekuwa kama duka, inafunguliwa inauzwa, inafunguliwa inafunguliwa. Kuna watu wanafanya biashara ya chama, lakini mulisikia KANU imeuzwa? Mshawahi kusikia KANU imeuzwa? Bado tuko, sio? Tuko tayari, tuko tayari, tuko fresh, tuko nyuma ya Gideon Moi, tuko na yeye. Walikuwa wanasema Gideon Moi hawezi simama, hawezi fanya hivi, atafanya hivi, sio? Lakini leo mwasikia Gideon Moi ako tayari na tutakuwa Bomas of Kenya. Mwasikia? Tutakuwa Bomas of Kenya tarehe 30 mwezi huu inshallah. Mungu akitufikisha salama, tutakuwa kule na tutasema Gideon Moi tosha. Tumekubaliana? Tumekubaliana ama hatukubaliana?
Wakaaji wa Mombasa, assalama alaikum. Ochamge, ochamge, Murega. Eh? Basi yangu itakuwa ni machache sana. Mimi niko na furaha sana, chairman wetu, waheshimiwa viongozi wa chama, viongozi watarajiwa, watarajiwa pia, ndugu yangu Tom, mko ndani? Haya, munionyeshe kwa kutingiza tingiza tingiza, ule wewe wewe, tingiza na wewe wewe, ndio hiyo, tingiza na wale wale. Asanteni. Mimi nikiwa katibu mkuu wa chama cha KANU nimekuja kwa watu ambaye si mara yangu ya kwanza, vile nimesema, kwa mara nyingi nimekuja hapa Mombasa kwa mkwana na nyinyi mambo ya kisiasa, na leo tumekuja kama chama cha KANU tukijua ya kwamba ile uchaguzi ambaye tunatarajia kufanya ya 2022, ningependa kuwachukua nyuma hapo kidogo, kwa sababu tangu tulipotoka ushukani, kama chama cha KANU hatujaweza Kusimamisha rais. Ndio mimi niko hapa na vile tumewaita nyinyi wafuasi wa chama cha KANU. Ningependa kuwaambia 2008 kama chama cha KANU tulisaidia Mheshimiwa Rais Kibaki. 2013 vile vile tukaendelea kusaidia Rais Uhuru Kenyatta. 2017 vile vile tukasaidia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, na bado saa hii tuko na mkataba na chama cha Jubilee. Sikieni, sikieni, munasikia? 2022 ambaye uchaguzi ambaye inakuja, mjue ya kwamba chama cha KANU itasimamisha mgombeaji ya kiti cha urais. And I can assure Kenyans, kwa sababu tarehe 30 ya mwezi huu tutakutana kwa ukumbi wa Bomas, Bomas of Kenya. Hapo sasa ndio mtajua ni nani, ni nani, ni nani, ni nani, eh? Ni nani, ni nani?
Hamjambo. Salam alaikum. God is good and all the time, and that is nature. Wow. Viongozi wa chama chetu cha KANU, Mheshimiwa Karim ambaye ako hapa, Mheshimiwa Jenga ambao wako hapa, Mheshimiwa Salat SG Bafadhil, delegates wetu wa chama chetu cha KANU, wananchi, hamjambo, hamjambo tena. Niko na furaha tele kukuwa pamoja nanyi hapa Pwani, hasa Mombasa. Niko na furaha kuona wanachama, hasa hawa delegates wetu. Ninawashukuru kwanza kwa kuchunga chama chetu cha KANU. Nasikia wengi wametoka mpaka huko mashinani. Yangu tu ni kusema asante, asante, asante sana. Na leo tukikutana hapa, hatukutani kwa sababu ati hatuna kitu chochote ya kufanya. We're not here to waste our time. I know you're very busy people. Na nyinyi uko na mavitu zenu ya kufanya. Tumekutana hapa leo kwa sababu tuko na kazi ambayo tunataka tufanye. Na hiyo kazi ndio kubadilisha mambo vile inafanyiwa. We're here to do things differently. Na itaanza hapa hapa. Vile umesikia Secretary General Salat, mtu ya ndani ndani, kusema leo ni safari. Hiyo safari itaisha tarehe 30, kwa sababu tarehe 30 ndio nyinyi utaamua ile njia ambayo KANU itaenda. KANU imekaa, KANU imekuwa.
KANU tangu mpaka leo imekuwa na wajumbe, imekuwa na ma MCAs, imekuwa na ma councillors, imekuwa na ma governors, imekuwa na senators, mawaziri. Ile tu tumekuwa na gap ni kiti gani? President.
Ushapata.
Ndio nyinyi utaamua vile tutafanya tarehe 30.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Bocha Ade, nilisimama MCA Garsen West wa 2022. Nilijaribu lakini sikufanikiwa, lakini wenyewe wanasema either you win or you learn. Nafikiri nimesoma mengi kutokana na hayo ambaye tulipitia hiyo time mpaka ikafika mwisho na sikufanikiwa, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2022 niko ndani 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 kabisa. Na mimi nawahimiza vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi, wakuje wasimame na chama cha KANU. Chama cha KANU ni chama ya baba na mama. Chama cha KANU inasaidia vijana. Tunataka tupunguze umaskini, vijana waache kukaa mitaani, vijana wakuje wajitokeze kwa wingi na waweze kupigia chama cha KANU ili waweze kufanikiwa mbeleni. Na tunamwomba kiongozi wetu Gideon Moi aweze kujaribu kuempower vijana, to capacity build vijana. Vijana ndio kila kitu, vijana ndio viongozi wa kesho. Sasa tunaomba ajaribu kuempower vijana kwa wingi. Na leo nafikiri rais wetu ako Lamu kwa sababu ya hii mambo ya port. Kwa hivyo tunaomba vijana wetu pia waweze kuajiriwa kwa port, kama ni vijana wa Tana River, Mombasa, Taita, Lamu na Kwale na Kilifi. Hao wote ni vijana wa pwani. So lazima we have to give them priority as the youth of Mombasa, Tana River and all coastal region. Kwa hivyo tunaomba rais wetu pia asikie hiyo wito, aweze kuajiri vijana wetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.